Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Basi kwaya inayoenda kupanda jukwaani hivi sasa ni kwaya ya UKWAKATA kutoka Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda, yaani mahali hapa tulipo. Tunawaletea nyimbo tatu: Haleluya Chorus ya George Frideric Handel, Jumuiya Ndogo Ndogo Kalistus Chaungwa na Misa ya Mtakatifu Yakobo namba 2, kipande cha Mwana Kondoo, utunzi wa Gregory Kayetta. Karibuni mtusikilize.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka alivyosema. Haleluya, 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 haleluya.
Ili watatue shida zao, pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya, kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika masuala ya
Kuzikana
nalo ni jukumu la jumuiya,
pia mambo
mengine hufanyika.
Kwa hiyo kijana, kumbuka kuwa jumuiya ni muhimu sana, usizembee kijana.
Utujalie amani, utujalie amani, amani, utujalie amani, utujalie amani,
utujalie amani, utujalie amani, amani, utujalie amani, amani. Utujalie amani, utujalie amani, utujalie amani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naanza na rangi gani? Pinki, nyekundu? Pinki. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Swali namba 71.
Namba 71. Mwaka wa kanisa, mwaka wa liturujia wa kanisa una vipindi vikuu vingapi? Vitaje.
Mwaka wa kanisa una vipindi vikuu vitatu: mwaka A, mwaka B na mwaka C.
Asante kwa ushiriki wako. Viko vitano: Majilio, Noeli, Kwaresma, Pasaka, kipindi cha kwanza.
Swali namba 73.
Namba 73. Papa wa kwanza au Baba Mtakatifu wa kwanza alikuwa Petro. Je, Baba Mtakatifu Francisco ni wangapi katika orodha ya mababa watakatifu?
266.
Good, 20.
Swali namba 38.
Namba 38. Mtu anayepokea Ekaristi Takatifu bila mastahili anatenda dhambi ya mauti. Kwa neno lingine, dhambi hiyo huitwaje?
Okay, Simoni wa Kirene.
Anafanya kufuru ya sakramenti.
20.
Asante. Ndo raha ya kuwa na wadogo wadogo.
Taka katekesi juzi ya komuniwa.
Swali namba 25.
Utepe, nguo fulani kama utepe ambao wanavaa askofu mkuu juu ya kasula inaitwaje?
Anakuja Simoni wa Kirene.
Inaitwa Pallium.
Asante, 20.
Ya, asante nyie kina mama nyie. Mama sisi kwa kama kiacho.
Swali namba 39.
Chombo maalum na kitakatifu kilichotengenezwa kwa ajili ya kuonesha hostia takatifu kwa waamini wakati wa kuabudu kinaitwaje?
Haya.
Constance.
Watumishi utawajua tu.
Aise, tunashukuru kwa kuwa na mtumishi yule.
Hongera, 20.
Okay. Tumedondoka hicho.
Swali namba 165.
Swali namba 165 nasema Namba 165 nasema Musa na Haruni walipiga mapigo mangapi kule Misri?
Mapigo 7.
Ni mapigo 10. Poleni sana. Poleni sana. Swali lilikuwa jepesi kwenu jamani. Linalofuata
Swali namba 143.
swali namba 143 linasema wengi walitolewa pepo na shetani, lakini Maria Magdalena alitolewa pepo wangapi?
Ya, nakuja Simoni wa Kirene.
Mapepo 7.
Safi kabisa, 20.
Ya, kina mama muendelee kuishi.
Swali linalofuata,
Swali namba 123.
swali namba 123 linasema je, ni kweli kwamba siku ya Pentekoste kila mwaka ni siku ya kumpokea Roho Mtakatifu?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu Roho Mtakatifu yupo nasi
20. 20.
Ya.
kila wakati. Asante.
Tayari.
Swali namba 158.
Swali namba 158 linasema mtoto yupi aliiba haki ya mzaliwa wa kwanza?
Ndio, Simoni wa Kirene ndio muwe mnawapa kina Simoni wa Kirene.
Yakobo.
20.
Ya.
Swali la mwisho nadhani.
Swali namba 124.
Swali namba 124 sema Kaini. Hapana. Namba ngapi?
124.
Mauaji mengi yamefanyika katika maandiko matakatifu, lakini muuaji wa kwanza ni nani?
Kaini.
20.
Ya, basi ni wakati wa kupata majibu ya kutoka kwa baba.
Watoto wa nyumbani, kwaya ya kutoka Rwanda, hapa tunapokula msosi na kulala, maksi 80.
Amina.
Pamoja na kupendeza 80.
Basi naruhusiwa sasa tuwashangilie. Sasa ndo tunaruhusiwa kuwashangilia. Ehe. Haya, wanapokuwa makofi na vigelegele. Hawa wanaitwa watoto wa nyumbani, watoto wa dekano, wakiwa kwenye Biblia wamekosa swali moja na kule wamekosa swali moja kwa ajili yao. Haya. Vigelegele. Ongeza vigelegele. Hawa ni watoto wa nyumbani, tunaruhusiwa kuwashangilia wote. Vigelegele wanatoka taratibu sasa, watoto wa nyumbani. Mungu hana mpinzani. Vigelegele.
Kimati wa shirika la Roho Mtakatifu, shirika la kwanza kuleta Injili Tanzania.